Benjamin William Mkapa. Kwanza mchezo umeuonaje?
Neno khamsa limenifurahisha. Khamsa bin sifur, 5-0 amekula Mtibwa Sugar hii leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawashukuru vile vile wachezaji wetu hii leo wametuheshimisha pakubwa, wametuonesha nini maana halisi ya kuwa Simba. Hii ndio Simba ambayo tunaitaka, ndio Simba ambayo tumewekeza nguvu kubwa kuifikisha hapo. Simba ambayo inakufunga goli la kwanza bado anaendelea kupush, wanakufunga goli la pili bado anaendelea kukusakama, wanakufunga goli la tatu bado anaendelea kukupumulia, wanakufunga goli la nne bado anaendelea kuja, wanakufunga goli la tano, tunanyanyua mikono juu tunasema asante Mungu, tumemaliza. Hii ndio Simba ambayo tunahitaji. Mtibwa Sugar pamoja na ubora wake wote hii leo, lakini ameingia kwenye mfumo wa Simba, ameingia kwenye ubora wa Simba. Simba ambaye tumetoka kupoteza michezo miwili mfululizo, hakukuwa na namna yoyote hii leo zaidi ya kumfunga mtu goli 5, kupunguza machungu ya mashabiki wetu, lakini kama haitoshi kuonesha watu quality yetu, ubora wetu. Hii ndo Simba. Inaweza ikatokea Simba ikafungwa na mtu kwenye ligi hii ya Tanzania, na narudia tena kusema Simba kufungwa na timu yote Tanzania hii linabaki kuwa kama tukio, linabaki kuwa ni tukio ambalo hutokea baada ya miaka mingi, lakini haiondoi ubora wetu, haiondoi kiwango chetu halisia. Tulifungwa mechi iliyopita, lakini haiondoi ukweli kwamba we are a better team than any team hapa in Tanzania. Kwa hiyo tumepata ushindi goli 5, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko safi kabisa. Na hizi goli 5 isije katokea mtu akaanza kumlaumu Mtibwa, Mtibwa mbovu, Mtibwa kibonde, Mtibwa hajajipanga, Mtibwa hajui boli. Hizi goli 5 tumewahi kumfunga mtu hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo asijisahaulishe, asijifanye anajua sana kulaumu wenzie. Yeye pia tushampa 5 hapa.
Bwana, katika NBC msimu huu Simba ndo timu ya kwanza kushinda goli 5. Vipi wana Simba watarajie kuna mtu mwingine atakayekuja huenda akapigwa hamsa?
Tena kaangalia vizuri swali lako refu. Tena kaangalia vizuri, inawezekana ikawa tangu NBC achukue ligi hiki ndio kipigo kikubwa zaidi. Amnikumbushe nani amewahi kufunga goli 5? Nikumbusheni vizuri. Hiki ndio kipigo kikubwa zaidi tangu NBC achukue ligi ya Tanzania. Kwa hiyo bado zinakuja nyingine huko mbele. Wanaokuja huko mbele wajiandae. Simba yetu imeamka. Simba tunayoitaka ndo hii. Kuna hatari kubwa sana huko mbele. Ile four engo pale mbele, yani lazima ikufanyie balaa kubwa sana. Okra, Sako, Chama, Firi, kuna hatari kubwa sana. Na ameongezeka Muzamiru Yasin. Ni kiungo mkabaji, anakaba hapa chini lakini muda wote anahema kwenye box la mpinzani. Muzamiru Yasin huyo.
Sawa, Ahmed, Kiarabu kinapanda. Ni kama ulikuwa unaongea na Mwarabu fulani leo mida fulani pale katikati ya uwanja wakati mechi inaendelea uwanjani.
Yule Mwarabu bwana amejitambulisha ametoka Tunisia. Umeona, tukakaa pale VVIP tunazungumza story. Lakini akanambia kama nyinyi mnaoshika nafasi ya 4, unajua kabla hii mechi ya leo tulikuwa tunashika nafasi ya 4 na yule Mwarabu anaonekana amefuatilia msimamo wa ligi. Akasema kama nyinyi mnaoshika nafasi ya 4 mnacheza mpira mzuri namna hii, hao wanaoshika nafasi ya kwanza itakuwaje? Ni kama yule Mwarabu amepata mchecheto kidogo hivi, kuna namba 4 yuko namna hii, nafasi ya kwanza itakuwaje? Mimi nikamwambia tu subiri ujionee utakayoyaona tarehe 2. Mwarabu akaendelea zake kukaa. Tumeangalia boli, akaja tena baada ya kupiga kama goli 3 hivi, alafu bado mpira mkubwa unapigwa. Akaniuliza tena, bana, kama nyinyi mnashika nafasi ya 4 mko namna hii, hebu niambie kuhusu nafasi ya kwanza. Nikaona Mwarabu atakuwa anielewi. Nikatoa simu nikaingia YouTube nikagoogle papa papa Azam TV. Umeona bana? Nikaandika mechi pale, Yanga na Geita, nikamuonesha mzee, akashika kichwa namna hii, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Msiba mkubwa huo. Sawa, tukawa tunamalizia Ahmed. Simba Queens dakika chache zijazo wako uwanjani. Maneno ya mwisho kabla ya mchezo.
Tunaombea dua sana malkia wetu, wafanye vizuri. Hatuna mashaka na ubora wao, hatuna mashaka na maandalizi yao, tunaamini wana uwezo wa kufanya vizuri. Nasi kama wana Simba, kama Watanzania tunawaombea dua. Ni heshima kwao, ni heshima kwa Simba, ni kwa heshima kwa Tanzania, ni heshima kwa Afrika Mashariki na Kati. Simba Queens iko Morocco, imebeba bendera zaidi ya 7 za wana Afrika Mashariki na Kati. Tunaamini wanakwenda kufanya vizuri. Zimesalia saa chache kabla Simba Queens kushuka dimbani, na sisi kama Simba kwa ujumla na Watanzania tunawaombea dua njema sana, na tunaamini tunakwenda kufanya vizuri safari hii.
Ahmed, tuzungumze na hili. Tunamzungumzia Moses Phiri hapa. Leo hii amepachika mabao sasa mpaka hivi tunavyozungumza na magoli takriban 5. Wapo wakina Laurent Lusajo, wakina Fiston Kalala Mayele. Vipi, mwendelezo ni ule ule?
Kwenye harusi unaweza kuwa na wapambe wengi sana, wazungu wanaita mates, Waswahili wanaita wapambe, lakini bwana harusi anakuwa mmoja tu. Sijui umeelewa eh? Kwa hivi sasa wapambe wanaweza kuwa wengi sana, wana magoli 7, magoli mangapi, magoli mangapi, lakini at the end of the season top scorer atakuwa ni mmoja tu, ni Moses Phiri.
Yapo alizungumzwa mengi, Fiston Kalala Mayele. Wengine wakawasema msimu uliomalizika chupli chupli tu.
Ngoja nikukatishe, kumfananisha Moses General Phiri na mshambuliaji mwingine yoyote Tanzania hii ni kumvunjia heshima na kumtukanisha Moses Phiri. Moses Phiri anafunga kila nchi. Huwezi kumfananisha na mshambuliaji anayefunga Dar es Salaam pekee, mshambuliaji anayefunga pengine sijui Morogoro pekee, mshambuliaji ambaye uwezo wake wa kufunga haufiki hata hapo na Manga tu mpakani. Moses Phiri anafunga kila nchi ambayo Simba anakwenda. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Jenerali na washambuliaji hapa kama wakimbiza mwenge.
Okay, zungumza na wana Simba.
Wana Simba, kwanza asanteni sana hii leo kwa kuja. Hatukutegemea kwa namna ambavyo tumefanya vibaya katika mechi mbili, tulitegemea pengine wangeingia kwenye mkumbo wa mashabiki wa timu nyingine ambao huwa wanaikacha timu yao ikifanya vibaya, na ndio maana naona viongozi wao wanahaha kugawa tiketi za bure ili watu waje uwanjani. Simba Sports Club ni tofauti kidogo, mashabiki wake, timu hata ipitie magumu vipi, wenyewe bado wanakuja uwanjani. Hii leo wamekuja uwanjani licha ya wiki iliyopita kuwaumiza moyo. Kufungwa sio jambo dogo kwa timu kubwa kama Simba, lakini hii leo wameamka, wamesema Simba ni yetu, wacha twende uwanjani. Kwa hiyo mimi niwapongezana mashabiki wa Simba na tuendelee na moyo huo huo. Tusiwe kama mashabiki wanaosubiri tiketi za sandakarawe, wanaosubiri tiketi za bure, wanaosubiri mpaka wapewe tiketi ndo waje uwanjani. Simba Sports Club ni klabu ya watu wanaojitambua. Nunua tiketi yako, njoo Benjamin Mkapa, tushinde tufungwe, inabaki kuwa Simba yetu. Hakuna tiketi za sandakarawe, Simba Sports Club.
Shukrani.
Tumaliza bana.